Umeyasikia yanaendelea huko mitandaoni kuhusu wasanii AT na Msami baby. Umeyasikia ama I should tell you? Mimi naitwa Asteria Mvungi, of course hii si nyingine bali ni AyoTV Entertainment. Well, issue ilianza pale ambapo msanii AT aliulizwa kwenye interview aliyofanya katika moja kati ya vituo vya TV, na alipoulizwa kama anamfahamu Msami akasema Msami yupi, mcheza mpira? Yani akajibu kama vile hamfahamu kabisa wala hajawahi kabisa kumsikia Msami. I don't know why they both in the music industry, lakini sifahamu kwa nini AT alisema kwamba hamfahamu Msami. Hizo habari zikamfikia Msami kwamba AT amenukuliwa akisema kwamba hamfahamu bwana. And this is what he said to me. Msikilize kwenye super exclusive interview na AyoTV.
Mi zimenisikia lakini hazikunishtua, nimeona taarifa za kawaida, kwa sababu kimsingi AT mi ananijua siku nyingi sana, kwa akisema anijui hiyo kwanza namuona yaani lazima umshangae akisema eti anijui mimi, kwa sababu okay, kasema yeye anifahamu Msami ni nani, baadaye ananifananisha na Harmorapa.
Mm. Mm.
Hajuaje kama mimi nafanana na Harmorapa?
Mm.
Yaani kawezaje kujua kama mimi nafanana na Harmorapa? Kwa nini aseme Msami mcheza mpira au kwa nini asingetaja kitu kingine tu kwamba sio sanaa, yani kitu kingine. Kwa kimsingi ananijua, nishafanya na kazi kabla ya kuingia kwenye muziki, nishafanya choreography kwenye show na yeye akiwepo ameperform pia, umeelewa?
Mm.
So tunajuana sana.
Mm.
Mimi nafikiri anapindisha story, kuna story behind anapindisha, lakini haihusiani na muziki.
Mm.
Yeye pia alitakiwa adili na mimi personal, kwa sababu ni vitu personal, yaani na muziki kabisa hata kidogo, yani umeona, labda akavichukua akavileta huku upande wa pili.
Mm.
Lakini mimi kwangu mimi yeye kunifananisha na Harmorapa it's okay, kwa sababu Harmorapa ni mwanamuziki na ana jinsi ambavyo yeye ana fight. Kuna siku unaweza ukasikia Harmorapa kama msanii ambaye analeta ushindani kwa wasanii wengi zaidi. Kwa hiyo sio ni sababu ya mimi kumdharau Harmorapa. Yeye kauli yake inamdefine Harmorapa ni kama msanii ambaye hana kitu, hawezi kufanya kitu. Tayari kwamba anaona Harmorapa anafanya vitu vyake na vinaenda taratibu hivyo hivyo, kwa sababu kila mtu ana jinsi, kila mtu ana jinsi ambavyo Mungu amepanga ili atoke kwenye maisha. Lakini kitu kikubwa AT anachotakiwa kufahamu, maisha yanaenda yakibadilika, vinakuja vizazi vipya. Yeye alitaka abaki peke yake kwenye muziki tangu miaka hiyo, wasitokee watu wengine. Hii ni sanaa ambayo Mwenyezi Mungu alisema kabisa kutakuwa na sanaa fulani na kuna watu watakuwa wakitokea wakifanya muziki wakitokea. Sasa kama yeye hataki kukubaliana na wakati, kuona kwamba yeye amekaa kwenye sanaa muda mrefu, kuna watu wengine wanaingia na wao Mungu amewabariki, basi na wao wafike sehemu fulani, sasa atakuwa ni mtu ajabu sana, umenielewa? Mimi kwangu nikishapata mashabiki wakifika wawili kwangu ni wengi sana. Yeye anaweza akawa anaona mimi sifanyi, mimi sijui kitu lakini wakishanishabikia watu wawili kwangu mimi ni wengi, na maana wale wameona kitu ndani yangu, yani kuna kitu wamekiona ndani yangu, umenielewa?
Mm.
Wakizidi wakawa 100 mpaka maelfu huko, mimi kuna watu wananiona na wanapenda ninachokifanya. Wale mimi nawahitaji, sio yeye, wale ndio nawahitaji.
Okay.
Nitahitaji waongezeke. Kwa hiyo nitajitahidi kufanya kazi convince mpaka yeye siku moja afanye interview aseme sasa mimi ni mkali sana. Ingawa mimi najiamini, nafanya muziki, najiamini, najua kuimba. Nimeamua kufanya muziki ambao mimi nataka kuufanya. Umenielewa?
Ndio.
Haimaanishi kufanya muziki naotaka kufanya siwezi kufanya muziki mwingine, lakini music is business, unaona kwamba naangalia wapi naweza kutengeneza pesa. Siwezi kung'ang'ania kwenda sehemu ambayo kuna watu wengi, umeelewa?
Ndio.
Kwa sababu najua kabisa competition itakuwa kubwa. Bora nitafute sehemu ambayo nitaimudu, mtu mwingine akija hataweza kufanya, umeelewa?
Ndio.
Na ni kweli naimudu, yani muziki wangu na uimba na umudu, umeelewa? Yeye kama anadefine muziki wa uongo uongo, basi wengi wanaofanya muziki na wanafanikiwa na wanaenda. Tunaona kuna watu wako nchini wenzetu hawaimbi kabisa kwenye nyimbo, mtu anapiga biti anaongea.
Ndio.
Tuliingia katika tuzo za BET, tumeingia na Black Coffee. Black Coffee kimsingi ni DJ, yani ana produce muziki nini, haimbi ngoma zake ukizisikiza nyingi haimbi, chache sana, na wanamuziki hivyo wako wengi sana, lakini walishangaa akaibuka mshindi, umeelewa? Kuna ma DJ wakina DJ Khaled ni wanamuziki wakubwa, na ukimuuliza DJ Khaled ni nani, kama mwanamuziki mkubwa sana, lakini kimsingi DJ Khaled kwenye nyimbo Anapiga kelele tu, haimbi.
Ta.
Na sio kwamba labda hajui kuimba, labda kuimba anajua, lakini ameamua tu mimi style yangu itakuwa hii, nitaita watu tufanye featuring, lakini haki miliki za wimbo zitakuwa za kwangu mimi. Naweza kumwimbisha hata yeye akaimba, mimi nikacheza tu, lakini wimbo ukawa wangu mimi. Tukakubaliana kwamba wimbo ni wangu mimi na mimi ndo nikawa na perform. Kwa hiyo mimi namuona ni mtu ambaye amekosa njia za kuweza kurudi kwenye game, alipotea kwenye game, anatafuta sababu nyingi sana. Baada ya kutafuta njia ya yeye kukaa sawa kimuziki, anaona wazungumzie watu wa diss nini hivyo. That's not good kunizungumzia mimi Harmorapa, makomando, wanamuziki ambao wana dance, wanabeba, because wana dance, they dance, watu wanapenda wanavyo dance na wana dance katika nyimbo zao, watu wana enjoy na wanafanya show, kama watu wanalipa na kiingilio na wanapata pesa, means wanaeleweka. Sasa wewe mtu mmoja huwezi kunivunja mimi moyo, huwezi kunikatisha tamaa kusema kwamba eti yani akisema AT Msami siwezi kufanya, mimi nitafanya, lakini pia sitokuchukia na kuchukulia kama mtu ambaye unanipa challenge, unanifunza kufanya vitu vikubwa zaidi, ili wewe sikuamini, mimi najua, na mimi namuombea aendelee kufanya vizuri. Mimi nachojua tu AT alinipigia simu baada ya kukuta namba yangu ya simu kwenye simu ya demu wake, na nafikiri si ni mchepuko wake, si ni demu wake, lakini mimi demu najuana naye siku nyingi sana sana, yani sio yani na sina mahusiano naye, tunajuana tu kawaida, umeona. Kwa akamzingua, vipi wasanii nini kwenye simu yako bwana, mwanangu wewe huyu demu vipi? Nikaambia inakuaje, kwani vipi hivi na hivi? Akaambia hamna, wewe mshikaji wangu mimi. Kwa hivyo naona ile ikampelekea kuanza kutengeneza chuki, sio, umenielewa eh? Umeona, kwa sababu mimi sikujua kinachoendelea. Unakuta watu kama hao wanaweza kukaa na demu wake, wanamshobokea nini anaimba nini, ndio kina kuchanganya wewe. Ndio maana likamtoka povu. Watu wanapendelewa siku hizi, madansa tu wanapendelewa, sijui na nini. Kwa labda ameconnect povu lake la nyumbani na demu wake ameliconnect huku, lakini mimi I don't care. Yaani naona kama mimi mtu ambaye anisumbui, mimi nimepitia vitu vigumu sana kwenye maisha, sio maneno. Yaani nimepitia vitu ambavyo vigumu sana, yaani sio maneno ya AT. Yaani maneno ya AT ni madogo sana. Nimeshapitia vitu vingi vigumu, kwa anisumbui. Naona kama ni mtu ambaye ananipa challenge, ananifanya nizidi kuenda mbele, nizidi kufanya vitu vikubwa zaidi, kwa sababu naona kuna watu wananidharau. Kwa hiyo ngoja nionyeshe kwamba naweza kufanya pale ambapo mimi naweza kufanya. Kitu kikubwa, yaani message ya AT nafikiri kwamba mimi sijachukia alichokisema. Mimi naona kama mwalimu yuko darasani alafu anakuambia, anakusema yani hakusemi ili ujisikie uko down, anakusema ili uvute soksi zako, ufunge kamba, uzidi kusogea. Umeelewa? Hicho anaosema si ni msanii mkubwa, sijui hataki kubishana na mimi, umeona iko hivyo. Watu wanakuja na wanabishana na watu na vitu vinatokea na watu wanafanya vitu vikubwa. Kwa hiyo asione kama muziki ni wa kwake peke yake, basi auchukue autie mfukoni, aondoke nao Zanzibar. Kama anahisi anatakiwa abakie kwenye muziki, watu wengine wasije, wasipate, wasijiajiri kwenye muziki, auchukue muziki aondoke nao, amwambie Mungu, sitaki muziki wa kwangu, sitaki watu wengine watoke, muziki wangu na weka mfukoni, naondoka nao Mungu. Amwambie Mungu hivi.
Well, umemsikiliza Msami kwa upande wake ameongeaje kuhusiana na hiyo issue. And by the way, nilijaribu kumcheki pia AT lakini sikufanikiwa. Lakini aliweza kupost short video kwenye Instagram yake na akaelezea kwa nini ameongea hicho alichokiongea.
Mjinga ni yule ambaye anajifanya kila kitu anajua. Sijawahi kuwa mkorofi. Watu wote huanza kunikorofisha mimi, lakini ninapofanya ritani watu wanakuwa wanakasirika sana. Lakini inawezekana pia ni mipango ya kutaka kumpaka mtu fulani matope, aidha mipango na watu wengi. Umenikosea, umekurupuka, umenikosea, lakini hutaki kuomba msamaha, unataka kunitengeneza mazingira naonekane mbaya. Eti ni mtu mkarimu sana, eti ni mtu anayependa watu, napenda maskini, napenda fukara, napenda matajiri. Na ndio maana hata kwenye mziki nimesaidia wasanii wengi ambao wengine wana majina, wengine wanasema, wengine hawasemi, na nitaendelea kuwasaidia. Kingine, mimi nafahamu mziki kuliko ninavyofikiria. Sitaki wala sing'ang'anii kusikika kila siku kama adhana. Hapana, nafahamu. Na mipango yangu ya maisha yangu hakuna mtu anajua isipokuwa ni mimi na Mwenyezi Mungu, labda baba yangu na mama yangu. Kwa hiyo Tuheshimiane.
Be sure kukaa karibu na Ayo TV kwa ajili ya updates zozote kuhusiana na hii issue. Lakini pia unaweza kuniandikia maoni yako kwenye comment section hapo chini. Wewe unalionaje hili? Usiache kusubscribe katika YouTube channel ya Millard Ayo kwa story kama hizi na kwa urefu zaidi. Lakini pia unaweza kukaa karibu na Millard Ayo kwenye Instagram, Facebook, Twitter na Periscope. And of course, Snapchat pia. Unaweza kuinstall application ya Millard Ayo kwenye Android na iOS. Feel free kupita millardayo.com kwa story kama hizi na kwa urefu zaidi. Mimi naitwa Asteria Mvungi.